Karibu tena kwenye channel ya COLEND Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mzalishaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya uzalishaji, lakini vile vile inakusaidia kujua jinsi gani unaweza uka take charge au ukaweza kuzuia changamoto ambazo zinatokea kwenye uzalishaji ambao unaofanya, na mwisho wa siku uweze kupata faida vizuri kabisa kama vile ambavyo ingetakiwa upate. Jina langu naitwa Lembo Kija, napenda sana kuhusiana na masuala mazima ya uzalishaji. Na wewe kama ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, jambo jema kabisa ambalo unaweza ukalifanya ni kuwa member, kwa maana ya kubonyeza kengele ambayo unaiona hapo chini, ili kusudi huu unapata video zangu mara kwa mara pindi tu ninapo upload video kwenye hii channel, itakusaidia sana. Leo ningependa ni kupe kitu ambacho kitakusaidia sana kwenye masuala mazima ya uzalishaji ambao unafanya, especially kwenye ufugaji wa wanyama mbalimbali kama vile kuku. Hao unaowaona hapa, hawa ni kuku aina ya chotara, na hawa ni chotara aina ya Sasu, na hawa ni bado wapo kwenye hatua za mwanzo kabisa za vifaranga, na inawezekana hata wewe upo kwenye uzalishaji kwa sasa, lakini una vifaranga au una kuku ambao wapo kwenye hatua za mwanzo kama hawa. Hawa ni vifaranga ambao tayari wameshaanza kuota manyoya kama unavyowaona hapa, na hapa walipo sasa hivi wamekamilisha wiki 3 kamili, na hapo unapowaona hapa tayari washapata chanjo ambazo zinastahili ili kusudi kuku ambaye yupo kwenye hatua hii aweze kuzipata na mwisho wa siku aweze kukua vizuri kabisa. Na idadi yao hawa wapo 502 kama sikosei. Hii ni idadi ambayo toka pale ambapo niliwachukua hawa vifaranga walikuwa hiyo idadi, na mpaka sasa hivi wapo vile vile, hakuna aliyepungua hata mmoja, wote wapo kabisa bila changamoto yoyote. Kinachosaidia wote wawepo ni taratibu zote za uzalishaji ambazo mfugaji kama mfugaji ambaye anajali ufugaji wake au anajua afanye nini kwenye masuala mazima ya uzalishaji wake aweze kupata faida, lazima atakuwa anafahamu hatua mbalimbali ambazo huwa zinatakiwa zichukuliwe na mfugaji ili kusudi aweze kufanya vizuri kwenye ufugaji ambao unafanya. Na hawa, hiyo idadi imekuwa hiyo kwa sababu kuna vitu ambavyo nimevizingatia vizuri kabisa ambavyo vimesaidia hawa vifaranga kuweza kukua vizuri bila uwepo wa vifo vya mara kwa mara. Hatua hizo ni kama brooding ambavyo nilifanya vizuri, lakini pia kutoka kwenye brooding kwenye mpangilio wa kuweza kuwabadilishia chakula kutoka kwenye starter na kuingia kwenye grower au chakula ambacho utakuwa unawachanganyia ili kusudi waweze kukua vizuri. Na hapo unapowaona hawa vifaranga situmii tena chakula cha kutengeneza au cha madukani, natumia chakula cha kuchanganya mwenyewe, na ni chakula ambacho kimewasaidia sana, kwa sababu sioni mabadiliko ambayo naweza nikasema kwamba ni negative kwao au mabadiliko ambayo sio mazuri kwao. Hiki chakula nimekitumia vizuri na kinaleta matokeo mazuri. Kwa nini hakijaleta changamoto hasa wakati wa ku move kutoka kwenye starter kuingia kwenye hiki chakula ambacho nakitumia? Hiki hapa chakula hakijaleta changamoto kwa sababu ya jinsi ambavyo niliweza kumove kutoka kwenye starter ambao walikuwa wanaitumia mwanzoni kuja kwenye chakula ambacho kwa sasa hivi nawachanganyia. Wafugaji wengi changamoto ambayo inawaathiri sana ni kushindwa kubadilisha chakula kutoka kwenye hatua ya kwanza kwenda kwenye chakula ambacho huenda mfugaji anataka akitumie au akichanganye. Wengi wanakurupuka kuanza kuwapa kuku chakula ambacho mfugaji amekitengeneza bila kuwafanyia adaptation, kwa maana ya kwamba kuwafanya wakizoee mdogo mdogo hicho chakula ili kusudi wasihisi kwamba kuna changamoto kwenye chakula ambacho umewapa. Ili kusudi kuweza kufanya hiyo na kuku wazifahamu kabisa, ni bora ukawa unabadilisha kutoka kwenye hatua ya mwanzo ya chakula ambacho walikuwa wanakitumia kuja kwenye hatua ambayo itawafanya wasihisi kwamba kuna changamoto imetokea kwenye chakula. Mara nyingi unaweza ukaifanya kama utakuwa na uwezo wa kufahamu kwamba vifaranga wako au kuku wako wanakula kiasi gani kwa siku, ili iwe rahisi wewe kuweza kuchukua chakula ambacho unataka ukitumie na kila ambacho walikuwa wanakula hapo mwanzoni. Na ukishindwa kujua ni kiwango gani wanakula vifaranga wako kwa siku, itakuwa ni ngumu sana kuweza kujua kwamba nichanganye kiasi gani chakula ambacho ni kipya, lakini pia nichukue kiasi gani chakula ambacho walikuwa wanakitumia mwanzoni. Ukishindwa kufanya hivi itakuwa ni ngumu sana. Mwisho wa siku matokeo yako unaweza ukajikuta vifaranga wanaanza kutumia chakula ambacho umekitengeneza mwenyewe, Lakini unashangaa kiwango cha chakula ambacho walikuwa wanakula mwanzoni kinakuwa na tofauti na kile ambacho unakitumia kwa sasa hivi, kwa maana kwamba kinaweza ikashuka, na kinashuka kwa sababu hao vifaranga hawajakizoea chakula ambacho umeanza kuwapatia, na kwa sababu hawajakizoea, matokeo yake wataanza kuharisha wengine, wengine wataanza kudumaa, na wengine kabisa wataanza kupatwa na changamoto za magonjwa kutokana na upungufu wa lishe ambavyo vilikuwa vinatakiwa kwenye mchanganyiko ambao tayari umeshawapatia. Matokeo yake unaweza ukasababisha athari mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha kupunguza au kupata vifo vingi sana kutokana na ufugaji ambao unaofanya. Kama wewe ni mfugaji ambao unajali ufugaji wako, ukitaka kubadilisha kutoka kwenye hatua ya mwanzo ya chakula kuingia kwenye hatua ya pili, lazima uzingatie ni kiwango gani cha chakula ambacho vifaranga wako wanatumia kwa siku, ili iwe rahisi kwa kuweza kubadilisha kiwango cha chakula ambacho walikuwa wanatumia na uweze kuwaleta kwenye chakula ambacho unataka ukitengeneze. Kama umeenjoy kuangalia video, unaweza ukashare kwa watu wengine ambao na wao watafaidika pia kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya uzalishaji, na mwisho wa siku waweze kufaidika na huu uzalishaji. Asante sana, tukutane tena katika video nyingine.